Naam, bwana, kufuatia kwa kile ambacho kimetokea pale Mjini FM katika interview ya kijana ambaye anakwenda kwa jina la Pateni, ni kwamba mambo ni mengi sana yameibuka na watu wamekuwa wakimzungumzia Pateni pamoja na waandishi wa habari ambao walikuwepo pale kwa ajili ya kumhoji Pateni, na kila mtu amekuwa na maoni yake, na wasanii mbalimbali wamejitokeza kuzungumzia kile ambacho kimetokea. Maana Dogo Pateni kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba ni kama vile amefukuzwa katika interview kutokana na kuto kujibu maswali kuhusiana na mambo ya elimu yake, kwa sababu yeye ni mwanafunzi yuko kidato cha nne na mpaka sasa hivi bado ni mwanafunzi, lakini pia at the same time tunamuona Dogo Pateni pia akiendelea kufanya mambo mengine katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava upande wa Singeli, amekuwa akitrend na akifanya poa sana. So aliulizwa swali kuhusiana na yeye akiwa kama mwanafunzi ni somo gani ambalo yeye analipenda, akasema kwamba hawezi akazungumzia hilo, jambo ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba yeye hakuwa tayari kuzungumza kuhusiana na mambo yake personal, kuhusiana na mambo yake yeye na masomo yake. Alikuwa tu anataka kuzungumzia career yake ya mziki, lakini kwa mujibu wa waandishi wa habari pale hawakupendezwa na majibu hayo ya Pateni, na hivyo wakaamua kumpa darasa kwamba yeye bado ni mdogo, bado sana, hata Christmas tano hana kwenye industry ya mziki, anatakiwa ajifunze jinsi ya kujibu maswali kwenye media, na pia vile vile ikabidi wamuage, yani kama vile wamemtimua pale katika interview, kitu ambacho kimewadisappoint baadhi ya watu. Na katika watu ambao wamekuja kutoa maoni yao ni pamoja na msanii wa Bongo Flava wa muda kidogo, huyu hapa ni MSAMI. MSAMI bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Hebu msikilize hapa MSAMI mwanzo mwisho.
Nimeona interview moja hivi, nimeona na watu, I mean interview ya Mjini FM, nimeona na watu wakija na maoni tofauti tofauti. Nimeona ile interview, mimi binafsi mimi naona watangazaji walikuwa wako sawa. Sikatai kwamba msanii pia alikuwa na majibu mazuri, lakini mimi natazama haswa kwenye namna ya ni jinsi gani wasanii tunaweza kuwa kioo cha jamii na kuelimisha jamii, kuwa jamii ambayo inatuona kama wasanii ni sehemu ya kubadilisha taswira ya watu, kubadilisha namna ambavyo jamii inafikiria na kutoa elimu, kwa sababu kama tunavyofahamu sanaa mbali na kuentertain itumike pia kuelimisha. So swali la watangazaji ama mtangazaji lilikuwa lina tija, kwa sababu mimi pia nimewahi kuona huyu msanii akisema kwamba yeye bado ni mwanafunzi, na nimeshawahi kuwa najiuliza kama ni mwanafunzi anawezaje kumanage time yake, na tunaona ana move kwenye mashow tofauti tofauti na nini, umeona. So tukumbuke kwamba huyu kijana kuna watu ambao wanamtazama pale mtaani, ukiacha tu huko kwenye entertainment kwa ujumla, anawahamasisha nini, anawafundisha nini? Hii ndio ilikuwa sehemu pekee ya yeye kuonyesha kwamba mbali na yeye kuwa msanii, bado still elimu inafanya kazi na ina nafasi kwenye maisha ya kijana wa umri wake. Kwa hiyo tukinyanyuka tu kuanza kumtetea, tumjengi, tunambomoa yeye na tunawajenga vijana kuamini kwamba kumbe wanaweza tu kuacha shule na kuingia kwenye sanaa na wakafanikiwa. Na ndio maana kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wanaiaminisha jamii kuamini kwamba unaweza kutoka, elimu si kitu. Yaani tumetengeneza jamii ya hivyo. Sasa tutoke huko, tusitazame katika namna ya kuona kwamba labda oh, anabaniwa, anafanyaje, roho mbaya. It's not about roho mbaya. Hata hili swali hao watangazaji wamekuja nalo kwa sababu wao hawakuota kujua kwamba huyu kijana ni mwanafunzi, walishaona nafikiri, kwa sababu mtangazaji anafanya research kwanza ndio atakuuliza maswali yake, sio? Umenielewa? Na kama wewe uko tayari kujibu maswali, nafikiri kuna namna ambavyo, kwa mfano mimi nikienda kwenye interview nataka nijue nauliza maswali gani kabla sijafika, alafu nitamwambia mtangazaji kwamba hili na hili na hili nisiulizwe, sio? Umenielewa? Sasa I don't know, labda msanii haiko kwenye management, lakini pia amekosa mwongozo, na kwa sababu pia sasa hivi wasanii hawaandaliwi na wao wenyewe hawajiandai, wanatokea kwenye game kwa bahati mbaya tu, sio watu ambao wameandaliwa, wamejiandaa. Kwa hiyo hata uwezo wao na majibu yao kwenye interview yanakuwa yanatengeneza namna ambavyo unahoji usanii wao, sio? Umeelewa? Kwa hiyo tusi entertain watu ambao tusi entertain vitu ambavyo vinaweza kuvunja msingi wa elimu, tunaweza kuvunja msingi wa kuwa kwamba msanii ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na heshima, aheshimike, kuonekana msanii ni mtu ambaye ovyo, sio? Umeelewa? So swali la hawa jamaa lina tija na lina msingi kwa sababu Watu wanataka kujua. Mi binafsi pia nilikuwa natamani kujua, je, Dogo anaendeleaje na shule, anawezaje kumanage hizi show anazofanya? Lakini kwa mahesabu ya haraka haraka, kama msanii yuko katika level ya sekondari, means either yuko form 3, form 4, huyu ina maana yuko under 18, hajafikisha miaka 18, kwa sababu darasa la saba unamaliza na miaka 13, ukichelewa miaka 14. Maanake huyu hata asijui, hata sheria haimruhusu huyu kwenda kufanya, yani huyu atakiwa hata kuajiriwa, kwa sababu sanaa, huyu anapokwenda kufanya show maana yake ni kama anajiajiri, au si umeelewa? Kwa sababu analipwa, anaingia mikataba, si umeelewa? Kwa hiyo mimi sijui kama nitakuwa nakosea nikosea, lakini naona pia sheria haimruhusu huyu mtoto kutumika kwenye show, sheria hairuhusu, sijui umeelewa? Sasa twende deep kuanza kufikiria tunatengeneza watu aina gani. Huyu anahamasisha watu mtaani kwake. Kuna vijana wataacha shule wakiamini kwamba okay, shule ina mpango, inabidi niingie kwenye muziki. Sasa hivi ndio tunavyotaka wasanii. Nimeona kuna baadhi ya wasanii kabisa, mtu anapost oh, tusiende kufanya interview mjini FM sijui ni na nini. That's nonsense. Yani unawezaje kuanzisha kampeni ya namna hiyo? Sio, umeelewa? Kama umekubali kuwa kioo cha jamii, maana yake wewe una reflect vitu vyote vya kwenye jamii, which is unatakiwa uwe tayari kuyajibu maswali yote ambayo jamii inataka kujua. Na mtangazaji anapokuuliza maswali, amefanya research, ameangalia watu wanataka kujua nini, sijui umenielewa? Kwa hiyo tusitengeneze mpaka wa mtangazaji kukuuliza maswali. Otherwise unapotaka kwenda kwenye interview unatakiwa uyajue maswali unayouliza na useme hili na hili sitaki kuulizwa, na mtangazaji aseme kama hili unataka kuulizwa, hutaki kuulizwa, niko tayari kufanya na interview ama siko tayari kufanya na interview. Usimpangie mtangazaji cha kukuuliza, na ukiwa tayari kuwa kioo cha jamii, kuwa tayari kujibu maswali yote ambayo jamii inataka kujua. Sijui umenielewa? Kwa sababu wewe unaihudumia jamii, uihudumii familia yako au umhudumii mshikaji wako, unaihudumia jamii, unapeleka ujumbe kwa jamii. Sijui umenielewa? Turuhusu watu kujua, turuhusu watu kupata elimu kwenye sanaa zetu. Mi naona watangazaji wako sawa, tujipange tu, wasanii wakitoka wajipange na tuwapange. Huyu kama ana management, mzazi pia anatakiwa kae naye chini aongee naye, kama ana wadogo, wadogo wanajifunza nini kutoka kwake, eh? Sijui unanielewa? Sasa hivi watu wengi ukiangalia hapo nyumbani, watu vijana wengi wameacha shule, sijui umenielewa? Sasa tunataka tuwe na watu wa design hiyo kwa sababu ya sanaa tu, sijui umenielewa? Unaweza ukafanya sanaa na shule ikaendelea kuwepo. Na kwa haraka haraka, kama wewe una akili, ukitazama situation ya huyu kijana na majibu yake na kila kitu, inaonekana huyu shule kashaiacha, yani hauna haja ya kuzunguka sana. So msichukulie kama wale wamemchukia, wana kwa sababu wale wako naye katika njia moja, yani wanachukizwa na maendeleo ya Dogo katika namna gani? Yani wao sio waimbaji, wao ni watangazaji, wana njia yao. Kwa hiyo msiwatengenezee mazingira ya kuonekana mtu anayetaka kuelimisha watu ana chuki. Hiyo ni mentality mbaya sana. Tukae katika kutetea hoja zenye tija, sio? Umenielewa? So mi naona watangazaji wako sawa kwenye entertainment, inaweza ikasound vizuri kwa sababu hivi ndio inavyotaka, yani ni win-win, yani wale wamefanya vizuri na mdogo kajibu vizuri, interview imeenda. Hiyo ndio lengo la entertainment. Ina maana kinachotakiwa kimekuwa vile kinavyotakiwa. Ilitakiwa interview ifanye vizuri, iende viral, imeenda kwenye entertainment. Lakini kwenye elimu tunaifikisha kwenye jamii, hatuko sawa kusema kwamba tunasema eti Dogo yuko sawa sijui na nini. Tusikae katika hiyo engo. Tutengeneze vizazi ambavyo vinathamini elimu. Kumekuwa na hilo wimbi la kuamini kwamba kuna shortcut. Sawa, kuna shortcut, lakini ina athari kubwa sana kwenye taifa letu na vizazi vyetu, sio? Umenielewa? Ina athari kubwa sana. Tuangalie katika mtazamo chanya, tusiangalie katika mtazamo hasi. Mi nafikiri that's my take, lakini napenda mziki wa Dogo, amekuja amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri, ni mwimbaji mzuri sana, lakini tusijenge hoja za kutetea vitu ambavyo vinaweza vikavunja msingi wa jamii bora yenye kutaka maendeleo. Sijui umenielewa? Sisi ni kioo cha jamii, chochote tunachokifanya jamii inakichukua. Kwa hiyo jiulize, huyu pale mtaani anawahamasisha watu wangapi? Kama ameacha shule, sina uhakika, au kama anaendelea, sina uhakika, lakini chochote anachokifanya kuna watu wanawahamasisha pale mtaani na hata wanaomtazama huku nje.
Si umeelewa? Huyu ni mdogo sana, ukimwangalia unamsikia hata anavyoongea unamwona ni mdogo sana. Umeelewa? Kwa hiyo tusitengeneze vizazi vya ovyo jamani. Tuna watoto wanakuwa wanajifunza nini? Tusimame kuwa kama wasanii ambao tunatengeneza watu ambao wanaheshimika kwenye jamii. Ndio maana kumekuwa kuna wimbi la kuonekana wasanii ni watu wa ovyo ovyo, ni watu ambao yani sio watu ambao yani wanajielewa, sio umenielewa? Tusitengeneze vizazi vya hivyo. That's my take. Mimi nimetoa mawazo yangu, usiyatazame katika mtazamo mbaya. Thank you so much. They call me Msami baby. That's what's up.
Naam, so hicho ndicho alichokizungumza Msami. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.